Itakuwa ni mzuri.
Tena sisi mheshimiwa, tena sisi hatuna vita na mtu, sababu zetu ni makaratasi.
Hii iko sawa.
Ndio hiyo tumesema nyinyi yote.
Saa yoyote tu wakitaka tuko tayari, bora mtupe mali tutakuli.
Ndio tumesema. Ndio ulisikia Kiswahili yangu, wewe ni kabila gani?
Juu sasa nimesikia. Mimi ni Mluya.
Mluya yako wapi afanye?
Nimesikia na ndio nawaambia, unajua sasa
Ndio USIONGEE Sana UTAHARIBU. Mimi nikiongea ni vile ukianza kuongea unataka kuharibu.
Mdosi hajamaliza maneno, mpe muda.
Unataka ungejieleza namna hiyo. Mimi nimetetea wewe, nimesema ukaa hapo. Tena unaanza kuuliza maswali. Hapana, uliza maswali.
Hapana, rudisha nyuma.
Hapa nyuma mtakaa. So kwa hivyo tumekubaliana.
Hapo sawa.
Iko sawa?
iko sawa.
Sawa.
That is this side.
Sawa. Twende huko. Hapana iko.
Na wapi?
Umekaa miaka ngapi?
Nimezeeka miaka 26 na sina mbele wala nyuma.
Umekaa hapa pole pole tu.
Pole pole tu hapa niko hapa.
Yaani nasema uongee pole pole. Ukiongea na sauti unaweza kasirisha huyu.
Sitamkasirisha na sijaongea vibaya.
Unaongea kama muungwana tu, unasema hapo umekaa, tueleze pole pole.
Nimekaa hapa na uziaga hapa mimi. Sasa mkinichukua saa hii naenda wapi?
Hakuna mtu anakutoa, ndiye anauliza umekaa miaka ngapi?
26.
26. Unasikia mama?
Hapa.
Sasa miaka hiyo 26.
26, but we had a pipeline. When was the last time?
Pipeline ilikuta wewe hapa.
Hapa hapa tu. Na tuko hapa tu hapa.
Pipeline imekuta mama.
Na nimezeekea hapa hapa tu. Na sina mahali pa kwenda kwingine.
Ungekuwa umeondolea kama ingekukuta.
Naomba tu mnihurumie sasa mimi. Ama mniambie mtanipeleka wapi?
Si wewe peke yako, hii watu yote tunaangalia.
Lakini tunaangalia
Tuhurumieni mjue mtutaenda wapi.
Na waambie
Kwa hivyo kutoka sio shida, ni mali ya kwenda.
Mahali pa kwenda tu ndio tulikuwa tunaomba.
sasa MCA na county government wanatafuta shamba karibu hapa. Ile kitu imefanya tumekuja ndio tuwaeleza ya kwamba wakipata pale mtahama. Wakipata mahali mnahamia, si ndio?
Kama tapata mahali tuhamia, lakini tungeomba tu kama mtabaki, lakini mtuache kwanza.
Si hakuna mtu anakutoa saa hii, si ndio tumekuja? Eh? Wewe mama unataka kuleta kisirani kwa nini?
Hakuna kisirani, nimeomba. Mimi nimeomba waheshimiwa.
Sisi tumekuja tumesema muendelee kukaa, ndio tumeleta hawa tuseme mkisikia. Ile nafasi ikipatikana pale, MCA wapi MCA? Waeleze ni wapi? Umesema
tunapanga panga kwa sababu kuna viwanja mbili ambazo zimekuwa proposed, lakini hii ndio tulitaka sana pale tulikuwa kwa public participation, tunakumbuka, na tukakubaliana na tukaweka pesa kwa budget. So budget iko na process kama vile tunajua. So ikikubalika hiyo bado huyo mwenyewe anauza, lakini si unajua mtu anakuwa na tamaa mingi anaweza, lakini iko hiyo na ile ingine pale chini. So yenye itapita tumekubaliana nao wawape muda, tukishapata basi.
muda kidogo ndio mkiama, ndio mkute mahali mnahamia.
Tunashukuru.
So ukitolewa tu hapa utaambiwa ni hapa, si hivyo itakuwa sawa?
Kabisa tumeshukuru hapo.
Sawa.
Mzee Mdosi, unajua, remember what I told you when we started. These people have been here 20 years. So kueleza mtu atie talipuka hata understand. And that's what I was telling the minister that time. That hii watu wameishi hapa sana. Kuja kuwaambia ati one month watoke nini, hiyo haiwezekani. All these people that you cannot, unless we find a solution on where we are taking them. After we have taken them, sasa then you can now clear, muweke watu wajue pipeline iko wapi. Wengine hawajawahi kujua ya kwamba kuweka hapa iko shida. They don't know. They don't know kama lakini mtu kama huyu mama amekaa hapa 26 years, unaona hiyo ni miaka mingi. So kuja kumueleza kumwambia ati sasa toka enda, ataenda wapi? Na hii vitu yote wako nazo hapa. So we must do a report and see the minister tumueleze so they can understand. And that not even the minister. I will also lead the president on it. Nitaona president nimueleze nimwambie so that the minister wakuwe na njia kama Kenya Pipe itatoana pesa na county government yatoe so that we can remove these people in a humane way so that ndio kila mtu aishi akijua serikali yeko muharasi. Na hii watu yote hapa mimi najua ni watu ni hustlers, ni watu walipigia William Ruto. Walimpigia kura hao watu yote. Hata mimi niliponea chukuchuku nilikuwa Jubilee. Sasa naona wakapigia UDA. So lazima pia tusaidie watu ya UDA waendelee kukaa. Ndio mama.
Babangu.
Sasa sisi ndio tukaambia.
Tahama hapa kwa pipeline, huko kwa pipe.
Babu Raini. Oh, mheshimiwa. Mimi jina langu ni Joseph Mayega Jiki. Tuko hapa soko Mjinga kwa Mheshimiwa Samuel Arama. Na tena ukisema tunatoka, yes, tutakataa. But the problem where we go, we don't have.
Ndio.
Hatuna pahali pa kwenda. Na tena kama mheshimiwa wapange mpango tupate pahali pa kwenda, tutakataa.
Kwa maana kitu tunataka ni biashara, na hapa pahali tulipo kwa ukweli ni pahali mbaya. Kwa maana ni pahali pa mafuta, tuweze sema ni mbaya, tuweze sema ni mzuri, ni mbaya. Lakini the problem tuko naye ni hiyo pahali tunatakikana pahali ya kuuza hii vitu. Kwa hivyo tunasema kupenda kwenu, mkitaka kututoa hapa, mtupatie pahali alafu tuende. Tunasema vitu yenu yote ndio hiyo, chukua.
Umemaliza?
Ah, sijamaliza. Unataka umalize? Unataka uongee?
Ongea, ongea, ongea.
Kama unataka uongee, nitakuachia tu ongee.
Sawa, sawa, sawa.
Mzee, malizie.
Maliza, malizia.
Tena ukweli ukweli, hapa soko yetu, hata hapa tukienda kwa barabara, unajua saa ingine tunaambiwa hata barabara toka, lakini pahali tunaenda kwa ukweli hakuna. Hakuna pahali tunaenda. Kwa hivyo tunasema kupenda kwenu Susan Kihika, kwa maana tuko naye kama mama anajalia watu wake, atusaidie pahali watu hii tuondoke wote, kwa maana pahali pa mafuta tuende. Hiyo ndio kidogo ninaye, asante.
Mpe note mwambie ama within one month.
Hakuna title.
Equally tungefanya tu hata pande huu. Naona hii Sawa. That one we know. Unajua mkitoa watu hapo wapeleke mpaka huku chini.
Tena sasa customer
Watu watakuwa wanatembea kutoka hapo waende town.
Hata huwezi fika na pesa nyumbani.
Bure ni hapa tu tutafuta hapa. Na wacha tuseme so long as hatujapata mahali ya kwenda, wacha tukubaliana hakuna mahali tunaenda.
Asante.
So umesikia mama, ni hivyo. Naandika hivyo hii watu vile wanasema, si mimi. Hii watu wanasema take the notes ndio tupelekee minister, tuende tumueleze, tumwambie the problem which is here, if we remove these people from here it will be chaos in this place. So watu waendelee kukaa, wacha tutafute mahali na si mbali kutoka hapa vile hii ndugu yangu amesema, just within here, so that ndio kama mtu kama huyu who is outside the
Iko kiwanja hapo.
tuseme ni hapo county government itafute pesa, pipeline mtoe pesa kidogo, tujenge market mzuri watu.
Ndivyo.
Na hiyo ndio mandugu, ndio mzuri, hata ndugu yako ni unajua hii maneno ile mahali.
Iko salama.
Ukienda saa hiyo ambie watu utasimama hapo kuongelesha wakati ya watakupiga mawe watu hapo.
Open space.
Sawa, tumekubaliana.
Asante.
Sawa.
Because you know that's an addition.
Kama hutaki kuja.
Yes.
Ulichoka?
Ah, niko tu.
Pipeline muangalie hiyo watu wana shida hapa.
Toka. So wamekusanya rent for so long sana. They should not regret actually.
He is one of them wale walikuwa wameenda kotini.
Ha?
Was dismissed. Koech.
Hizi nyumba zote wametengeneza pesa, wacha tu sasa watoke in peace.
Ah, sasa. Oh, you abroad? Oh. Huko hii ni kwako?
Hapa ni kwangu.
Hebu niulize. How long have you been here?
And
I bought it in 2004.
Uko na title?
Yeah.
Ya hapa?
Hata boundary yake ni hapa. Kama nilipita ni hapa tu peke yake.
Ah. Uko na title?
Yeah. Iko boundary hapa.
Na ile kitu ukinunua ulikuwa umeona hii?
Walikuja kuweka baadaye.
Oh, baadaye.
Eh, walikuja kupima kuweka baadaye. So
Sasa mnasikia huyu mzee alikuwa amenunua kabla.
tunahitaji tu surveyors wache waonyeshe the exact boundaries. Sasa kionyesha the right boundaries, then we comply, haina shida. Hatuna shida.
Wacha yaani what's happening here, wacha nikuambie.
Eh?
Huyu alinunua akajenga. Baadaye mkakuja.
No, nilipata ikiwa imejengwa nikanunua.
Ah. Ah.
Ilikuwa na mzee mmoja, lakini nilikuwa nanunua title. Na title inaonyesha boundary inakatwa tu peke yake.
Wewe Kirui. Wapi DC? Mtafanya hivi wacha mkuje. Sasa tu wewe mtosi unaandika. You don't know what you are writing this. Write what is saying that he bought and is not aware that his plot is within the pipeline. So apatiwe nafasi waenda watafute hiyo alikuwa amemuuzia, tukuje tujue ni wapi, mkonye msaidie tafuta yeye, mkuje mkubaliane. So for the time being, wacha tuwache hiyo.
No, ni map tu, sio ati.
No, ndio nasema yeye hana shida, you can hear.
Eh?
Chukua simu.
Ndio huyu Raymond mwenye ploti.
Sasa uangalie.
Mwenye ploti ndio huyu. Mwenye pata.